Sitaki kuzungumzia matukio, lakini kuna swala ambayo niliseme kuhusiana na tukio la jana. Sasa kuna mchangiaji mmoja wakati anazungumza amezungumzia hukumu dhidi ya Sabaya. Kwa hiyo sitaingia kiundani sana, lakini niseme tu hukumu ile ni kielelezo tu kwamba walio kwenye nafasi za kiuongozi wasidhani kwamba wanaweza kukwepa hukumu wakati wote. Kwa tukio la Sabaya na mabaya yake na mambo na hatua mbaya zilizochukuliwa dhidi yake iwe fundisho kwa wengine. Lakini tukio hili lisirudishe nyuma kila mmoja. Lisichukuliwe kwamba sasa taifa letu ndio limefika katika ulimwengu wa haki. Ulimwengu wa haki na utu, iwe ni utu wa mazingira, utu wa kidijitali, utu wa wanawake, utu wa vijana, utu wa kila kundi katika jamii. Kwa nchi tuliyokubali demokrasia, utapatikana tukiwa na mifumo mahakama huru, mifumo bunge huru, mifumo taasisi huru, ili tusiwe na sheria mbaya, na hata kiongozi anapotenda matendo kama yale tusisubiri mpaka watu waumizwe kwa muda mrefu ndio uwajibikaji uwezekane. Na kwa kuwa wakati anahukumiwa alisema alitumwa na mamlaka za juu, ni lazima tubadili katiba ya nchi yetu ili kupunguza madaraka ya mamlaka za juu, ikiwemo madaraka ya rais, ambayo ni jambo la katiba mpya. Kwa hili ni rai yangu, ili kubadili mifumo kuhakikisha kwamba hatua za kurejesha utu zinachukuliwa kwa wakati katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na natakia heri sana na nawashukuru sana kwa kunialika katika tukio hili. Asante sana mwenyekiti.